Kama kanisa la Mungu ni vizuri sana tukakifahamu kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Inawezekana tunaelekea ukingoni kabisa. Inawezekana bado kama kipindi kimoja tu kiwe kimemalizika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Naamini aliyekuwa akifuatilia tangu mwanzo kuna mambo mengi sana amejifunza. Wiki iliyopita nilisema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia ya wokovu. Ni kitabu ambacho kuanzia sura ya kwanza hadi ya 12 kinazungumza hasa matendo ya Mtume Petro. Halafu kuanzia sura ya 13 hadi sura ya 28, sura ya mwisho, kinazungumzia matendo ya mitume ya Mtume Paulo. Na inawezekana huo unajiuliza, walaka kwa Waefeso, walaka kwa Wakorinto, walaka kwa Timoteo. Paulo aliandika. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 13 hadi 28, utakuwa unaona kwamba Paulo akatoka Makedonia, akaenda si Efeso, akaenda si Korinto, akaenda wapi? Sasa kula ambako alikuwa amepita akihubiri Injili, baadaye anawaandikia barua kule. Kwa hiyo unapoona kitabu cha Paulo kwa Waefeso, wameandikiwa Waefeso wa wakati ule. Lakini kwa sababu aliyempa huo ujumbe ni Roho Mtakatifu, ni neno hai kwa ajili yetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa unaposoma pia ni vizuri sana uwe unafahamu kwamba hiki ni kitu kilikuwa kinawahusu tu wa Efeso na sio sisi. Hiki ni kitu ambacho ni cha kanisa zima. Si kama hicho kitu waga unaweza ukajifunza ukafahamu. Yaani kuna vitu vingine ukisoma havikuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasoma maandiko unaweza kusoma mfano, bako maandiko mengi tu. Mfano kuna andiko moja linasema wana wa Israeli kwa sababu Yakobo siku ile alitenguliwa nyonga na malaika, kuna sehemu ya nyama huwa hawali. Lakini sio wewe, labda wa mwetu. Ndio maana kwa sababu kuna kitu kingine kimeandikwa kuwahusu wahusika wa siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ufunuo 1:19 inasema mambo uliyoyaona, yale yaliyopo, yatakao kuja baada ya hayo na yatakao kuja baada ya hayo. Maana yake kuna vitu ambavyo ni vya wakati ule ule, ni vitu ambavyo vinaendelea mpaka mwisho, lakini kuna vitu vya wakati ujao. Kwa kuna vitu vingine neno la Mungu linakupa akili kwa ajili ya mambo yajayo, kwa ajili ya wakati ule na kwa ajili ya wakati mwingine. Naposema haya sina maana ya kwamba useme kuna baadhi ya neno halituhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia kwa jinsi ya Kristo, hautabaki kama ulivyo. Mfano ukisoma Matendo ya Mitume ni kuna mahali walikuwa wanabishana sana habari za kushika Sabato. Lazima washike Sabato, lazima washike Sabato. Mitume wakakaa kikao, tulisoma wiki iliyopita, wakafanya maamuzi kwamba hili kongwa ambalo sisi wenyewe tulishindwa kulibeba, kwa nini tuwatwishe watu wa mataifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Waisraeli wakati wanapewa Sabato waliambiwa hivi, mtu asiyeshika Sabato mpige mawe mumuue. Ukifanya hivyo leo unafungwa. Sio kwamba neno limekosea. Lile neno lilikuwa kwa wakati ule, kwamba wakati wa safari wakitoka Misri kwenda Kanaani, wakati ule kuna mambo gani yafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo kumezuka hata imani nyingi kwenye makanisa za kila namna. Ni kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine unaweza kalifuata tu andiko, na Biblia inasema andiko linaweza likaua. Biblia inasema andiko huua. Maana yake lazima Roho Mtakatifu aliyehusika tumshirikishe sana. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia ya wokovu. Ni kitabu cha historia ya wokovu wa kanisa. Ni kitabu cha tano katika mtiririko wa vitabu vya Agano Jipya. Ni kitabu cha kwanza baada tu ya vile vitabu vinne vya Injili. Kitabu hiki ni kiunganishi kati ya Injili nne za Kristo pamoja na vitabu vingine vilivyofuata vya Agano Jipya. Kama kuna kitabu muhimu sana ukitaka kufahamu historia ya kanisa, basi ni hiki cha Matendo ya Mitume. Sasa kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba tupitie mambo saba haraka haraka ambayo tunaweza kujifunza kutoka sura ya 16 hadi sura ya 20. Mambo saba ambayo tunaweza tukajifunza sisi kama kanisa la leo kutoka kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Jambo la kwanza, kuna watu wana mapepo ya utambuzi, hivyo tuwe makini. Jambo la kwanza ambalo nataka kujifunze, kuna watu wana mapepo ya utambuzi. Sasa hiyo inakutaka wewe uwe makini. Matendo 16 mstari wa 16 Hadi wa 18 Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Huyu ni mtu ambayo aliyoyasema ni ya kweli. Ndio maana nasema kuna mtu ana pepo la utambuzi. Si kama hujikutana nao watu, mimi sikutana nao sana. Anakwambia kitu cha ukweli. Yuko mtu mmoja mimi aliniambia kitu cha ukweli kwamba kuhusu wewe kuna 1 2 3 4 kwenye ukoo, kwenye nini. Anayoyasema yote ni ya kweli. Lakini anayefunua ni shetani, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Linaitwa pepo la utambuzi. Kwa hiyo mtu tu kukwambia kuhusu habari zako, wewe jana kwanza ulilala saa 7, sijui uliota hiki na hiki, unasema ni kweli kabisa. Lakini bado akawa sio Mungu anayefunua. Leo kuna watumishi wengi sana wana mapepo ya utambuzi. Unaweza ukafika tu mahali akakutazama akasema, binti yangu ninaona 1 2 3 4. Kuna siku mlienda kwa mganga akasema mje na ng'ombe sijui nini. Ni kweli kabisa, hii siri yangu siye kumwambia mtu yeyote. Wewe ukajua hapa Mungu sasa anafunua. Wengine wana mapepo ya utambuzi. Sina maana ya kwamba Mungu hawezi kufunua. Mungu anafunua sana. Mungu anaweza kufunua sana kila kitu. Lakini wapo pia wenye mapepo ya utambuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akasema alienda kwa mtumishi mmoja. Yule mtumishi akamwambia sana mambo ya kwake kweli. Akamwambia mambo kuhusu yeye kweli. Lakini wakati ule ule akimwambia, rohoni akakosa amani. Mungu anafunua kitu, halafu wakati ule mimi ndo kabisa Roho Mtakatifu ndani anakataa. Je, Mungu anajipinga? Manake yule mtumishi alikuwa na mapepo ya utambuzi. Alivyokuja kumwambia, alimwambia vitu vya ajabu sana. Ili ufunguliwe, nenda kakate kucha za vidole, nywele za sehemu za siri ulete. Yaani akamwambia vitu vya ajabu ajabu, vya ajabu ajabu vingi, niletee hivyo vitu ili tukufungue. Yaani maana yake alikuwa anaenda kujifunga sasa hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu ni nini? Au lengo la ujumbe huu ni nini? Uwe makini. Sio kila anayekuambia mambo ya kweli ni mtumishi wa Mungu. Sio kila anayekuambia mambo ya kweli ni mtumishi wa Mungu. Wengine wamepandikizwa kwa siri ila wana mapepo ya utambuzi. Anaweza kukutazama tu hivi, anakuambia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mmoja alivyonitazama tu hivi, alianza macho yako, yani alivyoniangalia macho, akaanza kusema vitu vingi sana anavyoviona. Si kama ushakutana nao watu. Mtu mmoja alienda kanisa fulani, yule mtumishi yeye huwa anaangalia mikono. Fanya hivi mkono wako, ukifanya hivi mkono, anaanza kusema mambo mengi sana. Na anayosema kweli ni ya kweli. Lakini noti kichwani kwamba hata wenye mapepo ya utambuzi wapo. Shetani anaweza akasema ukweli 99%, akasema uongo mmoja tu wenye madhara. Ni kama akwambie mambo ya kweli ya kweli mengi, afu mwisho wa yote aseme anayekuloga ni mama yako mzazi. Yaani kajambo kadogo tu utasema kumbe mama ndo yuko nyuma haya yote, mama ndo mtu mbaya, sasa mimi na yeye. Akili yako inaweza kusema ngoja nimtafutie watu wa mkate na mapanga. Shetani amesema ukweli mwingi, akasema uongo mmoja tu wenye madhara zaidi. We makini, wako pia watu wana mapepo ya utambuzi. Mungu huwa anafunua, Mungu huwa anajulisha ya kila namna. Huo ndo ukweli. Na Amosi 3:7 inasema hivi, Mungu hatafanya jambo bila kuwafunulia watumishi wake. Ni kweli kabisa, Mungu anafunua. Mungu anafunua sana. Lakini uwe makini, wako wengine wana mapepo ya utambuzi. Anakwambia njoo nikutabirie, njoo nikutabirie. Mwaka fulani ilikuwa siku fulani, ulienda shuleni sio ukakutana na mtu fulani ikawa hivi na hivi. Basi yule mtu ilikuwa hivi na hivi.
Mengine ni mapepo ya utambuzi. Sasa Biblia inasema alikuweko mtu mmoja alikuwa na mapepo ya utambuzi. Ona aliyoanza kuyasema yule mtu. Hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye hai. Anasema ukweli, walikuwa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Hawa watu akina Paulo wanawahubiria habari za wokovu. Ni kweli kabisa walikuwa wanahubiri habari za wokovu, lakini alikuwa ni mtu mwenye pepo la utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa hapo? Namba 2. Mambo gani tunaweza kujifunza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 16? Katika magumu usisahau kuomba na kumsifu Mungu. Ikitokea ukapitia magumu fulani, usisahau kuomba na kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Tunajuaje? Tuangalie Matendo 16:24. 24 hadi 26. Kuna kitu tunaweza tukajifunza hapo. 24 hadi 26 Biblia inasema, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vyao vyote vikalegezwa. Hawa ni watumishi wa Mungu wawili, Paulo na Sila. Wazungu wanasema Paul and Silas. Kuna waimbaji ndani yao kuna utume. Kuna waimbaji ukiwasikiliza ndani yao kuna uinjilisti. Kuna waimbaji ni mwalimu anatoa darasa kupitia wimbo. Kuna waimbaji ni mchungaji kupitia wimbo. Kuna wengine ni manabii. Yaani ni kama anaongea kitu ambacho kinaweza kikatokea baadaye. Kama huwa una Google, kuna watu waliimba, yani kwenye wimbo ameimba alafu matukio yakaja kutokea baadaye. Maana yake Roho alimpa wimbo ni kama unabii. Sasa yule ambaye ameamua kumtumikia Mungu, wengine ni wainjilisti. Kwa hiyo usishangae ukasema huu wimbo, hapana. Ingawa kwa Tanzania ukweli kabisa, mimi wanaona waimbaji wa kike ndo wengi sana wanamuimbia Mungu. Wa kiume wapo wanaomuimbia Mungu wengi tu, lakini sio wengi sana. Ukitaka kujua wanaomuimbia Mungu, wanaomtaja Yesu kwa jina. Mimi wanasikiza tu. Waimbaji wa kike asilimia kubwa ni wanamtaja Yesu sana. Wa kiume anaweza kumtaja Yesu ni wachache. Labda ni wale ambao ni wachungaji kabisa, kwamba kama ni Abiudi Mishori ni mchungaji kabisa. Wewe chunguza tu wengine. Yaani ataimba vizuri, sauti nzuri, kapangilia vizuri, biti nzuri, kila kitu kizuri. Lakini kumtaja Yesu ni mtihani. Kama ana nyimbo 10, usishangae Yesu amemtaja mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hatujihubiri wenyewe bali tunamhubiri Kristo. Wahubiri wote wanamhubiri Yesu. Kwa kama upo nisamee, lakini nasema lile ambalo neno la Mungu. Shetani anataka sana aliondoe jina la Yesu kwa watu. Ataliondoaje? Wengine anawakataza kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata katika magumu usisahau. Uko kwenye wakati mgumu, omba, mshukuru Mungu. Wengi sana watu wa Mungu wakiwa kwenye wakati mgumu, kazi yao moja kulia. Kulia na kuomba ni vitu viwili tofauti. Usiniambie kwamba nililia nikajibiwa maombi, si kweli. Sasa wengi akiwa kwenye wakati mgumu, kazi yake kubwa inakuwa ni kulia sana, akizani ndo Mungu anamsikia. Si kweli. Wanaolia ni wengi jamani duniani hapa. Kama ni kuangalia tu wanaolia Mungu, yani wanaolia ni wengi. Mwingine analia kilio cha furaha, ametendwa tu jambo kwa furaha, analia. Sasa Mungu amtazama mjibu nini? Sasa ni heri kuomba na si kuishia tu kulia. Sasa hawa wanatufundisha walipokuwa kwenye wakati mgumu sana. Biblia inasema wamefungwa kwa mkatale, wamefungwa miguu kwa minyororo. Ghafla kazi yao ikawa moja tu, kulikuwa na wafungwa wengi mle, lakini Paulo na Sila wao walikuwa wakimwimbia Mungu, wanaomba, wakimaliza wanaanza kumsifu Mungu kwa nyimbo za kumsifu, kama tunakushukuru kwa kuwa u mwema. Mimi sifahamu, lakini ni wimbo wa kumsifu Mungu. Wamemsifu Mungu. Biblia inasema Mungu akaamua kujibu. Mungu ana silaha nyingi za kutumia. Siku hiyo akaamua kutumia silaha inaitwa tetemeko. Tetemeko likapiga mle tu kwa ajili ya kuwafungua minyororo, wakafunguliwa.
Walikuwa wamewekwa mlinzi huku na huku, walinzi wanakuja kushtuka, mbona watu hawapo? Akasema nitauawa, ngoja nijiue. Anataka kujua, Paulo akapiga kelele kwamba usijiue, si tu uko hapa wala hatujakimbia. Ndio ikawa chanzo cha yule mtu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena jambo gani jingine muhimu sana tunaweza kujifunza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama kanisa tuwe tayari kujibu maswali kuhusu wokovu. Ndio maana unakuja ibadani kila siku, uwe tayari kujibu maswali. Naam. Ni Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24 hadi 26. Kwenye ilikuwa ni Matendo 16 24 hadi 26. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha tatu. Kama kanisa tuwe tayari kujibu maswali kuhusu wokovu. Kwa nini ujibu? Ni kwa sababu wengine hawajui kuhusu wokovu. Inawezekana hapo ukauliza tu swali, wokovu ni nini? Wanaofahamu unakuta ni wachache. Tunatakiwa tujue kwamba mpendwa anakukaribisha uje katika wokovu wa Bwana Yesu. Nashukuru sana. Je, wokovu ni nini? We mwenyewe hujui. Sasa tuwe tayari kuwajibu watu maswali. Kwa nini unakuja ibadani Jumatano? Unakuja Ijumaa, unakuja kwenye mkesha, unakuja kwenye ibada kama hivi. Umefanya vyema sana, umewahi. Ili upate maarifa mengi zaidi ya kukusaidia kuwajibu watu. Sasa kama kanisa, nikisema kanisa so kusema PAG, C TAG, CAGT, Lutheran, kama kanisa manake mtu ambaye ni kanisa, mtu ambaye ameokoka, huyo lazima awe tayari kuwajibu watu walio nje na wokovu. Matendo 16 ule mstari wa 30 hadi 32. Matendo 16 mstari wa 30 hadi wa 32, Biblia inasema, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipata nifanye nini nipate kuokoka? Kama leo ambavyo watu wengi sana wanauliza. Wakiona hamna tafasiri ya kuokoka wanasema hakuna kuokoka duniani. Si ndio watu wanavyosema hakuna kuokoka duniani? Lazima ujue kuokoka ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwanza wokovu ni nini? Wokovu ni mpango wa Mungu kumuokoa mwanadamu. Wokovu ni mpango wa Mungu. Wokovu maana neno wokovu ni msaada. Yaani ni msaada wa Mungu kumtafuta mwanadamu na kumtoa kwenye maangamizo ya milele ambayo yako mbele. Maana ya wokovu. Sasa kuokoka ni nini? Kuokoka ni nini? Kuokoka, hiyo naamini wote mnafahamu sasa. Na maana na tafasiri nyingi. Kuokoka ni nini? Naweza nisema kuokoka ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha unaanza kuishi maisha matakatifu katika yeye. Hapo umekamilisha kuokoka. Ili uokoke lazima umkubali Yesu na umkiri kwa kinywa. Biblia inasema waaminio, maana yake kwanza umwamini Yesu kwamba huwa anaokoa. Yesu hajipendekezi. Kama umwamini kwamba anaweza kukuokoa, hakuokoe, anaachana wewe. Lazima uamini kwamba mimi naamini wote tuliokoka kwa sababu tuliamini Yesu anaweza. Yesu ndio mwokozi wa ulimwengu. Jambo la kwanza niliamini. La pili, ninampokea kwa kumkiri. Biblia inasema kwa kukiri mtu anapata wokovu. Hiyo ni Warumi 10. Kama sio mstari wa 9 ni mstari wa 10. Nadhani mstari wa 10. Kwa kukiri kwa kinywa mtu anapata wokovu. Mchakato huo unahusisha nini? Jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Mchakato huo huo unahusisha jina lako kufutwa kwenye kitabu cha hukumu. Sasa kama mtu wa Mungu ni vizuri sana uwe unafahamu mambo mengi kuhusu wokovu, iwasaidie watu wengine ambao watakuuliza maswali. Sasa hawa watumishi wakajikuta tu wanatwangwa swali, mstari wa 30, kwamba kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Kuna alama ya kuuliza, maana yake alikuwa anauliza nifanyeje niokoke? Wakaamua kumjibu, mstari wa 31, wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Muamini Yesu. Unataka kuokoka? Muamini Yesu. Na muaminije? Sio kusema tu ninaamini. Muamini ana mambo mawili hayo ambayo nimeyasema. Anamkubali Yesu kama Mwokozi na anachukua hatua za kumkiri au kumpokea. Huyo ndiye anaitwa muamini. Kwa unapomwambia muamini Yesu, angesema mbona Yesu namwamini? Bado hajaokoka. Unamwamini kama nani?
Namwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa ulimwengu, ndio mwokozi wangu, alikufa msalabani kwa ajili yangu. Namwamini hivyo Yesu. Na sasa nachukua hatua za kumpokea. Unampokea Yesu na mambo mengi yanafanyika wakati ule ule. Jina lako linaandikwa halisi kwenye kitabu cha uzima. Malaika wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja ni katika ndoto, lakini niliota ndoto naona kitabu cha uzima. Sijajua Mungu alikuwa anataka nifundishe kitu gani. Nikaona majina ya watu wengi sana. Nikaona majina ya watu wengi sana. Sasa yale majina ambacho nilichoka mpaka nikawaza inawezekana kuna teknolojia duniani ilijifunza mbinguni. Kama unajua kitu kinaitwa linki, kwamba mtu kakutumia linki, ukifungua ile linki inafunguka ndani labda blog nyingine au website nyingine. Sasa ndo majina yalikuwa kwa mfumo ule. Lile jina ukilibonyeza hivi ndani linafunguka matendo ya mtu, wala hahitaji kusema kwamba itakuwaje. Yaani ukifungua tu jina kwamba mtu apite, ukifungua tu Pita hivi linafunguka ndani kila kitu kuhusu Pita, wala hakuna kinachojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona kwa namna hiyo. Sasa kama kanisa la Mungu tuwe tayari kujibu. Paulo akaulizwa, nifanyeje ili niokoke? Akamwambia mwamini Yesu. Kinachofuata pale, wakampokea Yesu, wakabatizwa. Wale watu wa ile familia wakawa wameokoka halisi. Hayo maswali usizani kwamba ni ya watu fulani tu. Wewe ambaye umebeba chapa za Kristo, wewe ambaye unalitaja jina la Yesu, wewe ambaye umeokoka, haya yote ni ya kwako. Atakuja mtu asikuulize habari za kuokoka, lakini anaweza kukuuliza Yesu ni nani? Kwa sababu gani? Ameshaambiwa. Yaani kuna mahali tu kanasa panaitwa Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Yaani hapo ndo kanasa. Na kweli Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Sasa Yesu ni nani? Jifunze Biblia uone tafasiri. Yeye mwenyewe alijiita nani? Kwa sababu Yesu ajiita majina mengi. Yesu anajiita mwana wa mtu. Maana alitoka mbinguni lakini akaja kuzaliwa kama mwanadamu wa kawaida. Anajiita mwana wa Adamu. Maana yake ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alifanya kilichofanyika. Yesu anakuja kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye dhambi ya asili iliyofanywa na Adamu wa kwanza. Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Ni kweli hilo ni andiko. Lakini Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, na hayo ni maandiko nao ni mengi tu. Sasa unaangalia na akili ya mtu. Kwenye kujibu maswali, angalia na akili ya mtu. Mimi kuna watu fulani kuna siku waliniita kikundi. Hakukuwa na Mkristo hata mmoja. Hey, wewe unajiita mchungaji? Sasa mimi wala si kujiita mchungaji. Njoo. Yesu ni nani? Wanaambiana huku wanabonyezana na wana maandiko. Si yako mtandaoni ya maandiko hayajifichi. Walimsikia mtu mmoja kwenye miaza akitaja andiko fulani wakakopi ili ndo la kuwatwangia wa watu. Alafu uzuri wa Biblia, lile swali ambalo wameng'ang'ana pale, ukimwambia soma mstari unaofuata, unaweza kushangaa na guna. Mengine jibu liko pale pale. Yaani akili yake imesha mstari wa 5. Alafu Mungu anajibu mstari wa 7 hapo hapo wa 6. Sasa wanawajibu kutokea engo gani? Unawapima watu. Nikajua hawa akili yao hawataki kusikia kitu kinaitwa Yesu ni Mungu. Waambia Yesu tufungue Biblia. Tena ndio ushahidi tunautaka. Haya. Tukaenda Yohana 3:31. Inasema hivi, ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Nikasema Yesu ndio yule aliyetoka mbinguni, alafu yuko juu ya yote unayoyafahamu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Wakashindwa kuniuliza kwa sababu akili yao wameandaa pointi za kutosha. Nikisema Yesu ni Mungu, waamke sasa. Nikawajibu kitofauti. Ndio wanasema Yesu ana tafasiri nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali Biblia inasema Yesu ni neno la Mungu, si ndio mtumishi? Sasa Yesu ni neno la Mungu. Sasa hapo ndo watachanganyikiwa kabisa. Kwa hili neno ndo Yesu au hii Biblia ndo Yesu, yani unaweza kuchanganyikiwa. Sasa unaangalia na akili ya mtu unamjibuje? Kuna mwingine anahitaji maziwa, Biblia inasema hivyo. Kuna mwingine anahitaji chakula. Kuna aina nne ya viwango vya neno la Mungu. Kuna mwingine anahitaji chakula kigumu. Kuna mwingine anahitaji asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe utaangalia huyu anahitaji maziwa, huyu anahitaji maziwa. Na hata mafundisho makanisani, wakati mwingine watumishi huwa wanaangalia watu, ingawa haitaki kuangalia watu.
Kwamba hawa watu tukijifunza ndo wameokoka jana. Tukijifunza habari ya zaka hawa wanaweza wakahama. Lakini ni neno la Mungu la kweli. Kwamba hivi kuna vidonge vingine ni vichungu ila vinatibu sana tu. Akinywa mtu anapona ila ni kichungu sana. Sasa unasema hawa wanahitaji vidonge vitamu vitamu kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nimemkwaza? Maana kuna mtu kanuna ghafla. Wewe unakunywa kidonge kitamu tu kila siku. Iko siku utakutana na kidonge kichungu. Halafu hicho ndo kabisa kinywe kwa spidi kubwa ili upone kiroho. Lakini ukisema leo nimekwazwa na ibada, umekutana na kidonge kichungu eti umekwazwa na ibada, wewe ni mchanga kiroho. Wengi sana wanatamani vidonge vitamu. Mimi moja hapo sipendi kwa vidonge vya kibinadamu hivi, sipendi vidonge vichungu kabisa. Sipendi hata kidogo, huo ndio ukweli. Lakini kwa habari ya neno la Mungu, ni heri kile kidonge kichungu sana ambacho kinakutibu haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tuwe tayari kuwajibu watu, lakini kwenye kuwajibu tumia akili. Yesu akasema iweni na akili ila msitende dhambi. Hilo ni andiko. Iweni na akili. Kwa hiyo unaweza angalia tu mahali fulani ukagundua kwamba hapa nasema kutoka kona gani. Sasa wengi wao wanajisahau hapa. Nataka nizungumze kutoka kona gani? Walitarajia huyu ananasa. Hata Yesu walikuwa wanamwandalia maswali ya mitego. Unaona alivyokuwa anapangua. Wanasema Musa alisema tuwape talaka. Hata hilo andiko alipo. Sidhani kama lipo. Musa alituambia mwanamke apewe talaka. Yesu akajibu kwa mfumo tofauti. Akawarudisha kwenye msingi wa Mungu. Mungu anachukia kuachana kwa walio kwenye ndoa takatifu kabisa yenyewe. Akawarudisha kwenye msingi halisi kwamba aliyewaumba tangu mwanzo aliwaumba mwanamke mmoja tu na mwanaume mmoja tu. Kwa Yesu anawarudisha kwenye msingi, anawapa akili. Wamekariri tu talaka talaka. Yesu anawarudisha kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo itusaidie na sisi kwenye kujibu maswali. Wanamuuliza maswali magumu sana. Yesu anarudi tu, imeandikwa. Anasema andiko fulani la Zaburi. Imeandikwa andiko fulani la Isaya. Imeandikwa andiko fulani la Yeremia. Anawajibu wale watu wanakosa hata cha kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine wanauliza swali, yeye anawajibu kwa mifano. Biblia inasema alijibu kwa mifano, wala pasipo mifano hakusema neno. Kwa mifano. Maanake jambo la kwanza Yesu anaangalia akili zao hawa zimelenga nini. Kwamba tunataka tukamnase kwenye kona fulani. Hawamkuti hiyo kona. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4. Uwe sehemu ya wanaopindua ulimwengu. Wewe huyo jitahidi sana. Jitahidi sana uwe sehemu ya wanaopindua ulimwengu. Kuna watu wanaitwa wanaopindua ulimwengu. Matendo 17 mstari wa 6. Matendo 17 mstari wa 6, Biblia inasema, na walipo wakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Ulimwengu wa wakati ule walikuwa wanaabudu mashetani, wanaabudu miungu, wana masanamu. Kuna mji masanamu yalikuwa mengi, wana mungu mwanamke wanamuita Artemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafasiri yake ni jina la mwanamke ambaye wengi sana wanaitwa hayo majina. Tafasiri yake mungu mke wa Ugiriki. Hata kwenye majina tuwe makini jamani. Kizaa mtoto ukimuita jina, jiridhishe jina lina maana gani? Tusiige. Sitaji hilo jina kwa sababu hata hapa wapo. Asije mtumishi wa Mungu akanuna akasema ibada ni mbaya, ila tafasiri ya jina lake ni Mungu mke ambao ni ambaye yuko Ugiriki, mji unaitwa Athens. Kwa ni Mungu mke ndio tafasiri ya jina lake. Yuko watu wengi sana wanaita majina. Tafasiri asiwezi kutaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe ni kuombe.
Angalia baadhi ya majina. Angalia, usije ukamuita jina ambalo litamtesa yule mtu, litamshikilia yule mtu. Ni vizuri sana ukapata jina kutoka kwenye Biblia, na hilo jina la kwenye Biblia ujue maana yake. Tuwe watafiti. Majina yote ambayo yako kwenye Biblia yameelezwa na maana yake yote. Yote. Wewe kama una jina unalijua kwenye Biblia, mimi nitafute kwamba hili jina lina maana gani, mimi nitakutafutia. Ili usije ukamuita jina ambalo sio. Wako watu waliitwa majina na majina yakawabeba. Wanaitwa Yoeli, maana yake nzuri sana. Wanaitwa Elia, maana yake nzuri sana. Musa, maana yake nani aliye kama Mungu? Tafasiri ya neno Musa ni nani aliye kama Mungu? Elias, Elisha si mtumishi wa Mungu, maana yake mtumishi wa Mungu, yaani mtu jina lake linaitwa mtumishi wa Mungu. Sasa wewe usije ukakurupuka unamuita jina mtoto, kumbe maana yake kinyago. Ila tu liko katika lugha ya Kilatini au Kirumi au Kiyunani au Kiebrania, anaitwa kinyago. Unamuumbia ukinyago ndani mtoto wako. Siku moja atageuka kinyago, sasa anakuwa kinyume chako. Utalii unasema majaribu, sasa kumbe ulimuita jina ambalo si lenyewe. Tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Biblia inasema walioupindua ulimwengu wamekuja huku. Hata sisi ndo hao tunatakiwa tuendelee kuupindua ulimwengu. Tunaupindua ulimwengu kwa namna gani? Tunajua ndugu zetu wanaabudu mashetani, wanaabudu miungu, wanasema wana Mungu, lakini Mungu wao ni roho ya kuzimu. Na ndio ile ambayo Biblia inasema katika Ufunuo sura 21 au 20 kwamba wa kwanza kuingia jehanamu ni mnyama, wa pili ni nabii wa uongo, halafu wa tatu shetani mwenyewe, halafu wa nne ndio wanadamu wote waliomkataa Yesu. Huyu mnyama ni yupi? Roho ya kuzimu ambayo ilikuja inaabudiwa na watu wanaiita Mungu. Utawajuaje? Wote walio kinyume na Kristo Yesu wako kwa mnyama, kama ulikuwa hujui. Useme dini ni dini tu, Mungu mmoja. Mungu ni mmoja kweli, Mungu wa kweli ni mmoja, lakini wengine wana Mungu wao mmoja, lakini ni mnyama. Kwani mnyama ni wangapi? Si mmoja na yeye? Ila ameanzisha dini nyingi mbali mbali. Sasa siku ya mwisho wa kwanza kuingia jehanamu ni mnyama, wa pili nabii wa uongo. Maana yake yule ambaye alikuja akimtangaza huyo mnyama, akisema huyu mnyama ndo Mungu, anasema nimeshukiwa, si imekuwaje? Sawa sawa, lengo moja tu, yuko kinyume na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uwe sehemu ya wanaopindua ulimwengu. Jitahidi, jiwekee malengo kwamba angalau kwa mwaka watu watatu walimfuata Yesu kutokana na wewe. Hapo unakuwa unaupindua ulimwengu. Kama tangu umeokoka uje hata kumwalika rafiki yako. Unajua kuhubiri si mpaka kumwambia okoka, acha dhambi. Hata kumwambia tu twende kanisani, akaja kanisani akakutana na neno litakalomponya, hapo umehubiri. Sasa miaka yote hujawahi hata kumleta mtu mmoja kanisani, we haupindui ulimwengu. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Ukimleta huyo, hata kama ni mtoto mdogo, akashika habari za Yesu akaokoka, siku moja atakuwa na familia yake, atawafundisha habari za Yesu. Maana yake wewe umeupindua ulimwengu. Tuupindue ulimwengu kwa injili ya wokovu. Hawa watu wakaanza kupiga makelele, waliopindua ulimwengu wamekuja kwetu. Na kweli akina Paulo waliupindua ulimwengu. Watu walichukua vitabu wakachoma moto, vitabu vya kiganga. Mapepo yaliwatoka watu, wakaamua kuwa watu wa Mungu, wakaokoka. Hao watu walikuwa wanaupindua ulimwengu. Hiyo safari na zamu ya kupindua ulimwengu ni ya kwako na ya kwangu. Ni zamu yetu wakati huu. Ukisaidia mtu mmoja akaokoka, huwezi jua baadaye atakuwa nani. Hata kama ni mtoto mdogo, huwezi jua baadaye atakuwa nani. Tukiwa Zanzibar, kuna siku alikuja mlevi kanisani. Kalewa, yuko hoi hadi tete. Hiyo siku nilijifunza kitu. Alipofika nikamwona mbabe mbabe, nikamshika kwa nguvu, nikamtoa nje. Mchungaji akasema usimtoe. Yule mlevi, nimekuja kuokoka, nimekuja kuokoka, anasema kwa kilevi, amekuja kuokoka. Mimi nikasema huyu anatutania tu huyu, peleka nje huko. Mchungaji akasema mtu akitaka kuokoka hata kama amelewa, we muongoze sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba yule mlevi na akarudia.
Huwezi amini, baada ya pale akaacha pombe na akawa mtumishi wa Mungu kanisani. Nilimfukuza, huo ndio ukweli. Nikajifunza kitu. Kumbe mtu hata kama unamuona ni mlevi wa mwisho anayetukana kanisa kila siku, kwamba namtaka Yesu, muongoze kwa Yesu. Mengine mwachie Yesu, atamsaidia. Mlevi aliyekuja kanisani nikamfukuza, yule yule mlevi aliokoka. Huwezi amini, baada ya muda kiu ya pombe ikaisha, baada ya muda akawa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi binafsi nisema huyu anatusumbua, anatupigia kelele. Sasa tuwe sehemu ya watu ambao tunaupindua ulimwengu, kuambia watu habari za Yesu. Walike watu kwenye wokovu. Kazi hiyo ni ya kwako na ina thawabu, inakutengenezea heshima mbinguni. Kuna mambo yako mengine yatafanikiwa tu wewe haujui, kumbe ni kwa sababu ya kazi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, kuhusu neno la Mungu usiogope kunena. Kama Mungu amekupa neno usiogope kulisema. Wengi huwa waoga sasa hapo. Kama umepewa neno la Mungu usiogope kusema. Matendo 18 mstari wa 9 hadi wa 10. Matendo 18 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukuzuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Mungu anamwambia Paulo aliyeenda kwenye mji fulani kwamba Paulo, usiogope kuwahubiria Injili, usiogope kuambia waokoke, kwa sababu mimi nina watu wengi sana kwenye huu mji, nataka waokoke. Paulo hakuogopa. Hata wewe usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipookoka nilikuwa Zanzibar. Naomba nikwambie ukweli, kwa wakati ule, miaka ile ni mingi sasa, imepita zaidi ya 10 na sijui kwa sasa hivi. Siku ukimuona mtu anaenda kanisani amebeba Biblia hivi, yani ni wa kuhesabu. Unaweza kusema huyu ni mchungaji. Watu wengi wanaficha Biblia. Kila mtu hadi mwanaume anakamkoba kaficha Biblia ndani. Yaani ukimwona mtu Biblia kabeba hivi hivi anaenda kanisani, moja kwa moja huyo atakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majira yale watu wanaogopa. Sasa wewe usiogope. Kwamba ukiwa unatoka unakuja kanisani unaficha na Biblia, wakini watasema huyu naye kaokoka huyu. Sasa wewe hakikisha kwenye neno la Mungu huogopi. Namba 6. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kuamini. Matendo 19 mstari wa 2, nitasoma na mstari wa 6. Matendo 19 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia tu kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Kwa Roho Mtakatifu pia lazima tumwamini. Tukimwamini itakuwa rahisi kumpokea. Ndio maana leo wanaoweza kunena kwa lugha asilimia kubwa ni makanisa ya Kipentekoste. Kwa nini wengine basi ni Wakristo na hawaneni kwa lugha? Chanzo cha kwanza kinaanza kwa sababu hawamwamini Roho Mtakatifu. Wangemwamini wangefuata misingi ya Roho Mtakatifu na ingewasaidia kwenye kunena kwa lugha. Kwa baadhi ya makanisa unakuta wanaonena kwa lugha wawili, watatu, wanne, lakini makanisa ya Kipentekoste asilimia kubwa watu wananena kwa lugha. Sasa lazima tuanze na kumwamini. Ukisoma mstari ule wa 6, hii 19 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, 19 mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Akaweka mikono juu yao. Kwanza tunamwamini Roho Mtakatifu. Kwa hata kama siku kuna maombi ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, uwe kwanza umemwamini Roho Mtakatifu, itakusaidia. Watumishi wa Mungu akiomba kwamba Mungu akujalie upokee Roho Mtakatifu, wakamsihi Roho Mtakatifu aje juu yako, atakuja. Kwanza ulimwamini. Saba ya mwisho, usiache kuambia injili watu ambao Mungu amekupa. Watu ambao Mungu amekupa usiache kuambia injili. Matendo 20, usiache kuambia. 20 26 hadi 27. 20 26 hadi 27. Biblia inasema hivi, kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia katika damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha kuwahubiria habari ya kusudi la Mungu lote. Paulo anasema kwamba sidaiwi, hakuna damu yoyote ambayo mimi nitadaiwa. Kwa sababu gani? Wote nimewaeleza habari za Yesu.
Anayemwacha Yesu amwache kwa sababu zake mwenyewe, ila mimi nimemweleza. Sasa inawezekana Mungu amekabidhi watu wengi sana, majirani, kazini kwako, mahali popote. Usiache kuwaeleza, wewe waeleze habari za Yesu. Biblia inasema sikujiepusha kuambia. Kwa usijiepushe kuambia na itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi huo ni mwisho wa somo.